Je, kuna ukweli Dulla kwa support wanamuziki wa Singeli au ni kiki tu?
Ah. Bro, nitajie msanii mkubwa wa Singeli. Tumtoe wewe Dulla, mnaweza mkaisi labda anafanya jokes.
Kuna comment nyingi sana za watu. Kuna watu ambao walikuwa wanakubali, kuna watu ambao walikuwa wanakataa kwamba ni kiki na vitu ambavyo ni vitu vya kawaida tu kwa Dulla Makabila kuvifanya. Vipi kwa upande wako wewe ukiwa umekaa kwa muda mrefu kwenye industry ya muziki na umekaa kwa muda mrefu kwenye industry ya muziki na umekaa kwa muda mrefu na Dulla na watu ambao wanafanya muziki especially wa Singeli. Je, kuna ukweli Dulla kwa support wanamuziki wa Singeli au ni kiki tu?
Ah. Bro, nitajie msanii mkubwa wa Singeli. Tumtoe wewe Dulla, mnaweza mkaisi labda anafanya jokes. Mtoe basi afu nionyeshe msanii mkubwa wa Singeli, unamweka pale unasema yule king pale. Hayupo. Dulla akikuonesha ana hela afeki mzee wangu. Unajua kwa nini mimi nasema simsifii? Mimi naongea kitu ambacho tayari tushakiishi kwenye haya maisha, kwa hiyo siwezi kumsifia. Mfano mzuri, Dulla anakaa sana na baadhi ya watu wangu wa karibu kama kina Championi, kina Kidianta. Yaani huwa hata nasikiliza hivi kwenye maongezi nini huwa wanaongea, najua kwamba Dulla ni mtu fulani ambaye amefanyaje?
Amenyooka.
Amenyooka sana. Na ukiona mpaka Dulla ameamua kujishoa, amesema kwamba anataka msanii wa Singeli amsaidie, basi ameshaona. Yaani kasha target kabisa kwamba bwana mimi nataka nimsaidie msanii fulani, fulani na fulani. Na atawasaidia na utaona. Sio kwamba anaongea mbwembe. Dulla sio lazima akusaidia kupewe milioni mzee. Pale alipofika hataki kupa wewe collab nyimbo mbili tu. Kashakusaidia pakubwa sana. Pakubwa, pengine hata wewe kwa nguvu zako na jasho lako usingefika pale. Kwa hiyo kuna vitu tu vidogo vya kuheshimu. Umeona watu wanaomkandamiza kwenye comment wanahisi ni kiki. Maisha ya kisanii yana mambo mengi. Yaani maisha ya sanaa yana vitu vingi. Mimi naweza nikawa naongea kitu hapa, okay, sinaongea jokes kwa sababu kila siku tunashinda wote. Alafu mimi nikawa serious nimemaanisha. Wewe nikikwambia mimi sasa hivi na safari yangu nataka kusafiri kwenda China, utaona akidi aende China kufanya nini? Anaishi gani kwenda China? Watu wana mipango hujui. Kwa hiyo Dulla kwanza inabidi watu waheshimu kwa sababu ndo msanii mkubwa ambaye anaiwakilisha Singeli vizuri yani. Yaani ukimweka Dulla unaona kabisa kwamba yes, rank ya Singeli ipo juu pale, si ndio? Kwa hiyo kusema ana uwezo wa kumsupport mtu, mimi 100% naweka tiki kwa sababu yeye alipofika tayari ni mkubwa. Kama amesema anasaidia wasanii wa Singeli, ina maana kuna wengine ashawaona chini, hawawezi hata kuinua mguu mmoja. Kwa hiyo ukimpata mtu anayekusaidia kuinua mguu mmoja na wewe ukainua wa pili, tayari umeshajitengenezea safari na unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo watu wasimuatake wakamuhisi vibaya. Watu wana knowledge, watu wanaona, wale wapo kwenye industry. Dulla atakuwa kwenye industry chini ya miaka 10 sasa hivi. Dulla kama sikosei, Dulla wewe umeanza kumjua kwenye nyimbo ile sababu hujaulamba, si ndio? Mpaka leo miaka mingapi?
Almost miaka kama 7.
7. Kwa hiyo mkubwa tayari, haizi kuwa na kiki hizo za kijinga. Kiki za kumsaidia mtu? Hamna. Huyo anaelewa.
Okay, anyway, kwa harakati ambazo unaziona sasa hivi kwenye muziki wetu wa Singeli hasa. Juzi kati kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na tuzo za Grammy. Kuna wasanii kutokea Tanzania ambao walisubmit kazi zao Grammy lakini hawakupata nafasi. Maneno yakawa mengi kwamba wao hawakupeleka content za asili ya muziki wanaofanya na vitu kama hizo. Kwa the way sasa hivi tunavyoenda na muziki wetu wa Singeli, the way unavyofanya poa sasa hivi, unahisi kwa mwaka 2026 tunaweza tukapush muziki wetu wa Singeli ukawa kimataifa?
Kupushi mziki wa Singeli uhitaji mwaka mzee. Unahitaji nguvu tu kidogo yani. Mimi nakupa mfano mdogo tu kwa nini sisi miziki yetu mingi Grammy huko inakuwa kipengele. Unajua sio kwamba nawasema vibaya mablaza hapana. Ila wanaoifanya ile Bongo Flava ambayo tunaijua da wachache sana. Bongo Flava yenyewe yani Bongo Flava nini ndo Bongo Flava? Utakuta kaifanya labda Blaza Diamond mara moja moja, si ndio? Utakuta labda ameifanya kina Mario mara moja moja. Yaani ni mziki wetu lakini tunaufanya kwa kudokoa dokoa, si unajua? Kwa nini? Sisi tunauona sio mziki wa biashara. Asilimia nyingi wasanii wanafanya afro blaza, wanafanya mapiano, si ndio? Wanafanya zuku. Sio miziki yetu ujue yani. Si mziki wetu Bongo Flava, yani kuna sound ukisikia unaona kabisa hii Bongo Flava. Ndio maana hata Diamond akitoa nyimbo unasema Diamond katoa Bongo Flava, ina maana wewe unaijua.
Sound ya Bongo Flava and this is Bongo Flava sound.
Kwa hiyo unapotaka kupata Grammy, alafu tunaona umepeleka piano unakuwa unatuchanganya ujue. Sio kwa ubaya. Kwa hiyo tunavyoona wewe unagombania Grammy leo umepeleka Afro, huko utakutana na kina Omalei, utakutana na kina Rema, utatoboa mzee.
Sound zetu nyingi tunakopi, yani tunakopi kuanzia vitu vinavyopigwa vile vyote tunakopi, yani hatuna cha kwetu hata kimoja.
Sasa nini kifanyike ili kuweza kupeleka mziki wetu wa Singeli kimataifa?
Nguvu kidogo tu blaza. Mfano mzuri, kuna mtu alikuwa anaitwa Majizo. Umeona Majizo yule? Singeli hii ambayo watu tunaicheza sasa hivi hapa. Jamani, bila Majizo sasa hivi Singeli ingekuwa kama zamani. Si unajua inapigwa mwisho kwenye vigodoro tu kwenye stage pale, tusingeiona hata kidogo. Lakini nguvu kubwa iliwekezwa, blaza alikuwa anajitoa, si unajua matamasha yale. Yale ndio amewafanya wao umewajua kina Barobaro, wewe sijui umewajua kina Bala MC, yani umewajua wasanii kiukubwa sasa, si ndio? Kwamba msanii hata akienda kwenye stage unasema oa yule Kidene, si ndio? Oa yule Barobaro, oa yule Seneta. Yani kuna design imewafanya wasanii wamekuwa na power. Lakini sasa ile nguvu inauliwa na watu ambao hawasupport, hawaongezi nguvu. Wangekuwa tu kama Majizo hapo, hata watano wanaweza kweli kuisupport. Watu wangeondoka.
Yes. Kwa hiyo watu kama Majizo wakijitokeza sasa hivi kama watano wakatia nguvu kwenye mziki wa Singeli, kwa upande wako unaamini 2026 tunaweza tukapata, ukiachana tu na Grammy kama tuzo kubwa, tunaweza tukapata tuzo tu ya kimataifa au tukapata collab ya kimataifa kupitia Singeli?
Muziki unaondoka. Unaenda. Ushawahi kumuona DJ Travela anapopiga muziki ya Singeli nje?
Yes, nimeona.
Ushaona watu wanavoruka vile?
Yes, nimeona.
Kumbe basi unaona kwamba nguvu kidogo tunachukua. Yaani kwa sababu hii ndo sound yetu. Yaani blaza, tutapigana, tutaongea unafiki, tutafanya nini? Singeli ndo sound yetu. Hapa Tanzania tuna mtu kama Diamond. Diamond ndo msanii wetu mkubwa mzee. Diamond kamsaini D Voice, si ndio? Unajua ameona nini? Kaona, kashaona kwamba mziki wa Singeli sasa hii biashara. Kamchukua dogo kamweka pale na Singeli anaifanya D Voice, unaona kabisa hii sasa hii. Hii tunaondoka mzee. Chupa kali, sound imetulia, mziki worldwide. Sijui umenielewa kwamba tayari Diamond anaonyesha utimamu wake, hajataka backup ya mtu sijui amsaidie, yeye mwenyewe kwa nafasi yake alionayo ameonyesha kwamba jamani, huyu msanii wa Singeli tunaweza tukamsupport na akaenda Grammy. Lakini sisi wenyewe tu kwanza, sisi wa Tanzania sisi si kwanza tusamini kitu chetu, unajua. Ndo kama hivyo muziki wa Singeli ni wa kwetu, lakini hatuusamini, tunaona acha tuufanye tu, si unajua tunaufanya fanya kiuni hivyo. Wasanii wenyewe inabidi sasa wajitambue kwamba huu muziki ni wa biashara na huu muziki unaangaliwa na watu wengi, si ndio? Huu muziki unahitaji support. Ndo hapo wale watu wenye akili timamu sasa ambao knowledge yao ipo sawa sawa watajitokeza na watatusupport. Watu kama Majizo mzee wapo, wanahitaji support tu, waoneshe kwamba wanachokifanya kinaheshimiwa. Tunaondoka tunachukua Grammy. Kwa sababu sasa hivi mimi tangu mwaka uanze nimeona wasanii wa Singeli wengi, kwa sababu mimi nafanya challenge ya kila msanii, si ndio? Oa, kila siku TikTok unasikia msanii mpya wa Singeli. Sasa hivi ukiingia TikTok 70% mpaka 80% nyimbo zinazo trend sana ni Singeli. Si unanielewa?
Yes, okay. Kuna sasa hivi tuna mawaziri wawili. Tuna Paul Makonda lakini pia tuna Hamisi Mwinjuma, Mwana FA. Hao ni manaibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Kupitia Alfa TV, Kid Boy, Kid BWAY, mmoja kati ya artist ambao mnafanya poa sasa hivi. Una kitu gani cha kuambia manaibu waziri ambao sasa hivi wana dhamana kwenye tasnia ambayo wewe unaifanyia kazi, unaihudumia?
Mtu kama Mwana FA sidhani kama unaweza ukamshauri, si ndio? Yule ashaishi kwenye industry, yule mzee yule ujue yule. Yule mimi nakuwa namkuta kwenye game, namuona hivi, si unajua anaimba nyimbo zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye industry. Yeye anajua sisi wapi tuna miss, si unajua? Anajua wapi sisi tunakosa nafasi. Anajua sanaa wapi inatia ugumu. Oya mzee, kuna nchi huko za wenzetu, kwa mfano kwenye masuala ya movie, watu wanatengewa budget blaza. Yaani wanatengewa kabisa budget yao hii hapa. Yaani bungeni watu wanajadili hilo swala. Si unanielewa? Kwa yeye kama yeye anajua sisi wapi kilio chetu kilipo. Yaani nikisema mimi nianze kumuelekeza sio kweli, yeye mkubwa kuliko mimi. Yeye kaliishi kwenye game. Kwa sisi tunatumia kumuomba sasa. Nafasi alionayo pale inabidi atuwakilishe sisi yani. Yeye ndo atuoneshe kwamba jamani, vijana wangu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sisi tufate yeye anapotaka. Lakini hiyo kwetu sisi haipo, ndo kitu ambacho inatuumiza kwamba tunaona wanachaguliwa watu sahihi, lakini ile nguvu yao ambayo sisi tulitegemea tunaikosa. Wao wenyewe wakikaa vichwa vyao vinabidi viume.
Nini kifanyike sasa ambacho wewe kama artist unachoamini unachotakiwa kuwashauri waweze kurekebisha ili tuone industry yetu inakuwa?
Waanze kurekebisha kuanzia chini. Kwa sababu ukiniambia warekebishe juu ni sasa unaona kabisa nyumba Nyumba hii imevunjika chini, wewe juu unang'ang'ana kupiga skimming upake pake rangi hivi, sio jua kwamba unawalembea watu waone pale, warekebisheni chini huku. Chini huku blaza, kuna mambo mengi sana yapo sawa, yani mengi. Mengine tukiongea hapa wataona kama sisi tunawavunjia, lakini hapana, kuna vitu vingi havipo sawa. Kwa hiyo inabidi kwanza wao kama serikali waangalie upande wa pili, nini kifanyike, kwa sababu ukituambia watu wanatakiwa wapate sound yao kama si bongo, inabidi tupate sound yetu kibongo bongo. Sound yetu tayari ni singeli mzee, si ndio? Chukua wale wasanii wa singeli, wao mkamate Msakadeile, sijui mkamate sijui Mbwido, sijui mkamate nani. Chukua kaa nao chini. Chukua kina Dula au sijui kina Kidene nani au tayari wanajua nini mziki. Chukua wale ma DJ kaa hapa, tafuta hiyo sound unayoitaka wewe. Ila ukikaa wewe huko peke yako, bro, huwezi kuwaletea watu tu beat lako la ajabu ajabu ukaambia eti huu ndo mziki wa kibongo watu wakakusikiliza. Mzee, wataliacha. Nyuma hapo nilisikia wanataka kutengeneza sound ya Bongo Flava, si ndio? Ulisikia hilo sakata?
Yeah.
Wameishia wapi?
Wameishia njiani.
Kwa nini sasa? Wao wanataka kujenga hapa juu kupaka rangi, kwamba watu watulembee hapa juu, wakati chini huku misingi tayari ni mibovu. Ila misingi ikiwa mizuri chini, juu kule rahisi sisi kwenda, nguvu ndogo, watutengenezee chini kwanza huko.
Vipi, okay, by the way, vipi kuhusu movie as huu mwaka umefanya movie ngapi? Je, kuna project ambayo sasa hivi iko on air na kwa watu ambao labda hawaifahamu wanaweza wakaipata vipi, au kuna project ambazo unatarajia kufanya kwa mwaka huu au kwa mwaka unaofuata? Zungumza na mashabiki wako, ni time ya kuzungumza na mashabiki wako sasa hivi kuhusiana na masuala ya movie kwanza.
Bwana, mimi kwenye movie kwanza mashabiki zangu wananisupport mpaka nasikia raha. Yaani kuna muda mimi nilikuwa sipendi sana kuigiza, sio jua, lakini sasa hivi hata nikikiona kioo hivi naigiza mimi na kioo tu. Kwa nini? Wamenisupport pakubwa sana, na napenda kuambia kwamba support yao ndio inanifanya mimi na kuwa Kid Bway. Mimi ndio yule ambao wananiona kwenye TV zao, si unajua. Mimi nakutana na watu wananiambia tu, tunakuona Azam. Tunakuona, oh, hiyo kitu kikubwa sana yani, kitu kikubwa sana. Mimi kwangu naona kitu kikubwa sana kwa sababu ni moja ya hatua ambayo nimepiga. Kwa sababu mimi nimeanza kuonekana YouTube, si ndio? Nimeonekana sana YouTube series kama 3 4. Alafu nimekuja tu ghafla tu nimeonekana kwenye series kubwa noma, na bado naendelea kuonekana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho mimi kinanipa hope na naendelea kufanya. Kwa hiyo mashabiki zangu, kitu ambacho naendelea kuambia ni waendelee kunisupport tu, kwa sababu kwanza umri wangu unaruhusu mimi kuendelea kupambana, umri wangu unaruhusu kuendelea kuwakilisha tasnia yoyote ile, iwe muziki, iwe movie, yani chochote. Umri wangu unaruhusu mimi kuwa kioo cha jamii, na pia umri wangu unaruhusu kuwa msemaji pale ambapo naona kuna vitu havipo sawa. Trust nakwambia.
Okay, ni ngumu au ni rahisi kiasi gani kufanya kazi na director Jagwa?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni mtu ambaye aliniona, yani unajua ipo hivi, mimi nimekutana na Jagwa ilikuwa kambini wakati naenda kushoot movie ya soka. Nimefika pale, nimewakuta wao hapo watu wanaendelea kufunga funga makamera nini. Sasa mimi ni kijana mmoja ambaye nipo hivi so, yani spoi mzee, nikifika sehemu nataka niwazoee watu haraka haraka ili nijue naishi vipi hapo, si unajua.
Mpela mpela.
Katika kuzoea zoea watu pale nikawa nimemzoea Jagwa sana. Kwa sababu nilimwona mtu ambaye naweza nikapiga naye story tu, lakini sikujua kama ndo mtu ambaye atakuwa DOP pale, ndo director. Kweli nikaanza kushoot. Kushoot, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Fonga, huyo alikuwa anaongoza hiyo movie, ambayo movie ilikuwa ni ya Chandimu. Kwa hiyo Fonga alikuwepo pale na yeye kama madirector walikuwa wawili. Kwa hiyo ni kushoot, karakta yangu ikanibeba kwanza, nikawa naonekana kabisa, mbona anafanya noma huyo. Jagwa akanichukua, alikuwa ni mtu mmoja ambaye nikimaliza tu kushoot, yani nikimaliza tu set, ananichukua ananipeleka pembeni. Kama kuna kitu nilikosea pale, ananiambia hapo hapo. Moja mbili. Mara kwanza nilikuwa naona dabla za fulani ambaye ananikata bwana.
Yes, na by the way ni mtu ambaye ukifanya vizuri anakwambia, ukifanya wrong anakwambia.
Ukifanya vibaya hapo hapo, hapo hapo yani akupi.
Ilikuwa ikukati.
Ilikuwa inanikata, si nilikuwa sijazoea, mimi nilikuwa sipendi kuambiwa ukweli mzee. Ikawa inanikata sana, lakini sasa nilivyomfanya akawa mshikaji. Mimi na enjoy bro. Yaani na enjoy sana kwa sababu nilikuwa nikishoot, ananiambia kabisa umeona hii scene hot. Na kweli ilikuwa ikiachiwa hot mzee, unaona nafanya poa.
Okay, ukiachana na wewe ni vijana wengi sana ambao wamepita kwenye mikono ya Jagwa. Yes, una kitu gani cha kumwambia DOP Jagwa?
Kwanza kitu kimoja, unajua Jagwa mpaka sasa hivi ni mtu ambaye ananisimamia unajua. Yaani wewe ukiniona tu huko mimi nafanya vitu vyangu nini, usije ukahisi labda nafanya tu kiolela holela. Mimi nina uongozi kabisa ambao una akili timamu yani.
Okay, Kid BWAY, kumekuwa kuna kashfa kwa TikTokers wengi kwamba
Yes.
Kupitia content zao imekuwa ni sehemu ya kupata madem na nini na nini na nini na vitu kama hizo, nadhani unanielewa.
Yeah.
Vipi, kuna ukweli kuhusiana na hilo au imekaa vipi?
Unajua mitandao wewe unavyoitumia ndo inavyokuwa. Unajua, unaona kwenye hii generation yetu kuna wengine wao wanatumia mitandao kwa ajili ya wanawake tu. Yaani wapo hivyo, yani automatically kwamba yeye anaamini nikishoot hivi nikijilambalamba hivi napata mademu, unajua. Alafu kuna sisi ambao ile mitandao mwanangu tumeshajiwekea misingi kwamba hii bwana, hii sehemu ya kazi ujue. Mimi sidhani mtu kama Elon Musk katengeneza ule mtandao wewe utafutie mademu. Hamna.